Timu hizo mbili zimekuwa kwenye mazoezi ya muda sasa kupitia kituo cha kukuza vipaji cha Tanzanite Sports Academy kilichopo Mirerani mkoani Manyara. Mkurugenzi wa kituo hicho ameeleza harakati za kuwanoa vijana kuwa wachezaji wazuri kwa siku za usoni.
Leo tulikuwa na maandalizi ya safari ya kwenda Dodoma, lakini pia ni sehemu ya kutangaza au kuwajulisha umma kwamba Tanzanite Sports Academy sasa imepata mlezi na mlezi ni Bilionea Laizer. Kwa hiyo kuanzia sasa tutakuwa chini ya malezi ya Bilionea Laizer, lakini pia kuambia wadau wale wenye mapenzi mema na Tanzanite Sports Academy waje kusupport timu ili iweze kufanya vizuri na kuendelea kutoa vipaji hasa hasa ndani ya mkoa wa Manyara na Tanzania kwa ujumla.
Naye mtoto wa Bilionea Laizer ametoa mchango wa shilingi 500,000 kusaidia vijana hao, huku yeye na familia yake wakiahidi kusaidia timu hiyo kufikia malengo yake.
Sisi tuko sambamba na vijana hao kwa sababu tunapenda michezo na tutawasupport kila iwezekanavyo ili Mirerani na sisi tuwe na timu yetu angalau moja. Hata sisi tutawekeza kwanza huko kwetu then tukwende kwingine.
Wadau wengine wa soka wamekuwa na haya ya kusema.
Tumetoa vijana wawili kwenda timu ya taifa ya vijana umri wa miaka 17, ambaye mmoja ni golikipa sasa hivi ndio yuko kwenye majaribio ya Uturuki.
Mnajua faida nini ya mpira. Kwa hiyo nafikiri mnamuunga Mnyalu mkono, ndio maana kila siku hao watoto wanakuwa kwenye mazoezi. Kuna ambao wako shuleni, wanatoka shuleni wanakuja hapa kwa ajili ya mazoezi.
Kituo cha Tanzanite Sports Academy kimekuwa kikinoa vijana chini ya umri wa miaka 20 kufuzu kuchezea katika michuano ya ligi kuu. Mimi ni Enos Masanja, Azam Sports, Kilimanjaro.